Is another beautiful Friday and I hope that you are ready to get something new from The Minute TV. Shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe The Minute TV, lakini kwa ambaye hujafanya hivyo, time yako ni sasa hivi, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata info, matukio yote na trending story ambazo zinakuwa zina happen pande hizi hapa za The Minute TV. Alright, leo nataka kumzungumzia msanii chipukizi kwenye game ya Bongo Flava. Bongo Flava kunani? Yes, leo namzungumzia Zuhura ama maarufu kama Zuchu. Yes. Zuchu kafanya nini? Zuchu kwa mara ya kwanza alionekana kwenye Techno on Stage. Haya yalikuwa ni mashindano ambayo yalifanyika kule nchini Nigeria, lakini auditions zilifanyika katika nchi mbalimbali za Afrika na Tanzania ilikuwa among of the countries ambayo ilipata bahati kushiriki katika mashindano haya hapo ya Techno on Stage ambayo yalifanyika kuanzia Novemba 2015 na kumalizika Februari 2016. Okay, so auditions zilifanyika hapa Bongo. Zuchu ama Zuhura pamoja na mdada mwingine ambaye anaitwa Faustina Mfinanga ama maarufu kama Nandy, is among of wasanii ambao walipata nafasi kushiriki kwenye hayo mashindano. Walipenya kwenye auditions na wakafanikiwa kushiriki kwenye hayo mashindano ama finali za mashindano hayo ambayo rasmi yalifanyika kule nchini Nigeria. So ikawa hivyo, Nandy na Zuchu wakakwea pipa mpaka kule nchini Nigeria na mashindano rasmi yakawa yameanza. Lakini haikuwa bahati kwake Zuchu ama haikuwa bahati njema kwake Zuchu, kwa sababu mwanzoni tu mwa mashindano hayo Zuchu alionekana kutokupokelewa vizuri na akawa ametolewa kwenye mashindano hayo. Hebu kabla sijaendelea, kwanza tuangalie namna gani ambavyo Zuchu aliperform kwenye mashindano hayo ya Techno on Stage yaliyofanyika nchini Nigeria. So well, hiyo ni moja kati ya performance ya Zuchu kwenye mashindano ya Techno on Stage ambayo kama nilivyokuambia hapo awali yalifanyika kule nchini Nigeria. Yemi Alade pia alikuwa ni mmoja kati ya majaji ambao walikuwa wanajudge kwenye mashindano haya hapo. Okay, lakini nikuambie kitu kingine ambacho hakimhusu sana Zuchu. Faustina Mfinanga ambaye ni Nandy, yeye alifanikiwa kufanya vizuri na akapenya kwenye mashindano haya hapo mpaka akawa mshindi wa pili na akachukua mpunga mrefu sana, na yeye ikawa ni nafasi yake na safari yake mpya ya mziki ambapo mpaka sasa hivi ana jina lake na amejitengenezea brand yake kubwa kabisa ya African Princess na anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Hongera kwake. So turudi kwa Zuchu. Zuchu baada ya kutokufanya vizuri kwenye mashindano ya Techno on Stage alirudi Bongo, na aliporudi Bongo tukamuona kama amepoa fulani hivi, akawa amechill hivi, ni kama alikuwa anasoma game ama alikuwa anafikiria afanye nini. Lakini baadaye baadaye tukamuona akiwa anaonekana sana na malkia wa taarabu hapa nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Khadija Omar Kopa. So wananzengo akasema okay, tayari Zuchu sasa hivi amekuwa mwimbaji wa taarabu. Ikapitishwa hivyo kwa sababu Zuchu kweli alikuwa anaonekana mara kwa mara na Khadija Omar Kopa, wakati mwingine akiwa anafanya mazoezi and something like that. So ikapita hiyo. Lakini siku zikaenda, siku zikajongea, siku zilivyojongea ikatokea fursa. Kikaanzishwa kituo kimoja cha radio hapa nchini Tanzania. Nitapenda nikitaje kwa sababu history inamuhusu Zuchu. So hicho kituo kilikuwa kinafahamika kama, ama still kinafahamika kama Wasafi Radio. Wasafi Radio ilipoanzishwa ikatoa fursa kwa Watanzania wenye vipaji kutengeneza jingles ambazo zitakuwa zinatumika kwenye radio hiyo. Zuchu akaiona fursa, akaichungulia, akaona hii mbona kama inanifaa hivi. So Zuchu akatengeneza jingle. Okay? Jingo zilikuwa nyingi, can you imagine? Jingo zilikuwa ni zaidi ya 200, zaidi ya 300 ambazo Wasafi walizipokea, lakini jingo ya Zuchu ilipendwa sana na watu wengi, na mpaka sasa hivi kama wewe unasikilizaga Wasafi Radio utakuwa ni shahidi, utakuwa unaisikia hiyo jingo ambayo imeimbwa na Zuchu. So ni kama vile ilikuwa bahati kwake, kwa sababu safari yake ikaanzia pale, nyota yake ikaanzia kung'ara pale. And well, nikujuze kwamba siku ya jana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika kwamba tayari WCB imemsaini msanii mpya na muda wowote kuanzia hiyo jana wangemtangaza. And guess what? Zuchu ndiye msanii mpya wa Wasafi. Ndiyo msanii mpya ambaye amejiunga na lebo ya Wasafi. Makofi kwake Zuchu. Oh yes, ni bahati ambayo kila mtu alikuwa anaitazama. Unajua wasanii wako wengi sana ambao wana vipaji vikubwa na wengi wana ndoto za kufanya kazi na hii lebo kubwa ya kwanza kabisa kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini imekuwa bahati kwa Zuchu kufanikiwa kujiunga kwenye lebo hii hapa kubwa kabisa. Nisemeje mimi? Niseme hongera sana kwako Zuchu, lakini nafasi yako sasa kuonyesha kwamba unaweza, umeelewa? Kazi imebaki kwako, jiwe baada ya jiwe, mpaka na wewe utengeneze brand yako na watu wakukubali vizuri sana. Well, so baada ya kutoa pongezi hizo kwa Zuchu, naomba nikukumbushe kwamba lebo ya WCB ina wasanii wangapi mpaka sasa hivi, na Zuchu amekuwa ni msanii wangapi kusainiwa kwenye lebo hii hapo ya Wasafi. Lebo ya Wasafi ambayo inaongozwa na CEO Diamond Platnumz ilianza kimasihara masihara hivi baada ya kusainiwa Harmonize ama Konde Boy. Maneno yalikuwa mengi sana. Oh, Konde Boy anamuiga sana Diamond Platnumz, kama anamkopi sana, lakini vup, Harmonize kama mtu mkubwa sasa hivi anaweza akasimama akajitegemea, anafanya vitu vikubwa sana watu wanaona. So Diamond akawa ameanzisha safari nzuri kabisa ya Harmonize, lakini baadaye baadaye Rayvanny akafuata akasainiwa pale, okay, naye ikawa ni nafasi yake kuonesha kipaji. Alikuwa anatokea kule Tip Top Connection, akafanya vizuri na akapendwa na watu wengi sana, lakini okay, siku zikaenda, Lavalava akasogea pale akajiunga na lebo ya Wasafi. Tawi likaendelea kukua, brand ikaendelea kukua na lebo ikaendelea kukua, na watu wakaamini kwamba okay, kumbe hii ndio lebo ambayo imekuja kufanya mapinduzi ya kimuziki hapa nchini Tanzania. Lakini baadaye baadaye kaka akaamua kumsaini mdogo mtu, I mean Diamond Platnumz akaamua kumsaini Queen Darleen, na akawa ni first lady ambaye yuko pale pande za Wasafi, Usafini kule. So then siku zikasogea, baadaye baadaye akasainiwa, alisainiwa kwanza Rich Mavoko. Na Rich Mavoko alisainiwa pale, lakini mambo hayakuwa sawa, akawa ametoka. Then Mbosso Khan pia ni mmoja wa watu ambao wanaunda ama wasanii ambao wanaunda lebo hii hapo ya WCB Wasafi. And right now we have Zuchu. Kwa hivyo basi tukianza kuhesabu kwa haraka haraka, Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Lava Lava, Queen Darleen, Mbosso na Zuchu. Kwa hiyo sasa hivi tuna idadi ya wasanii 7 ambao wanaunda lebo ya Wasafi. Mimi niseme all the best na tunategemea kazi nzuri kutoka kwa Wasafi. Hongera za dhati na hongera sana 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 kwako Zuchu kwa kupata nafasi hii, fursa hii adhimu kabisa. We really hope that utaitumia vizuri na kujitangaza zaidi na kukua kimuziki. Yes, wananitaga miss.com, ukiniita hivyo napenda zaidi. Endelea kupita kwenye chimbo zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini kule Instagram ni theminutes.tv. Fanya kupita kule afu tutasomana kwa uzuri, lakini pia usiache kudrop comments yako kuhusiana na info hii ya leo. Unamwonaje Zuchu? Anaweza? Umempokea vipi? Twenzetu.